Mapolisi hawa wanafanya jambo yenye wametumwa.
Kuna wengine wanalazimisha na wafanyi. Kuna wale ambaye kikosi ambaye ni mbaya ya haramu ambaye imeundwa katikati ya polisi ndiye inafanya mabaya.
Hapana, huwezi ukaua mwenyewe. Unaona? Hiyo ni kulazimishwa na mbio, hizo ni orders zinatoka juu.
Kitatokea nini iwapo polisi watahisi kuwa wanashurutishwa na inafaa ifikie kikomo na kisha waseme sasa tulipofikia tunaonelea tuungane na mwananchi?
Itakuwa fiti.
Maafa itakuwa mingi kulingana wale wakishaungana na wale timu nyingine wataungana na mambo itaharibika.
Itakuwa fiti sana. Tunageuza. Unaona, tunageuza si wenyewe. Yaani maji sasa si wenyewe ndio tuna make laws.
Wakiamua tufanye nao kazi, wakiamua kuungana na sisi, sioni kama tutakuwa na issues hapa Kenya.
Rais wetu Daktari William Samoei Ruto utampa ushauri gani?
Manze. Teremsha hiyo ego yako jo. Kona ego, kila mtu ako na ego. Usipo change si ndo the change, unaona?
Mi aise bana, huyo ni msee mpoa, lakini ni wale tu advisors wake ndio si watu wazuri, wanamadvise vibaya.
Ningesema Ruto asikie vilio vyetu, hata kama alipuuzilia wazazi ya hawa watoto, asipuuzilia hawa watoto.
Alafu tulisema ni one term, kumbuke.
Anashauri rais wetu William Ruto ni rais mzuri, ana maneno, ana matata huyo. Akikaa nao chini, najua wataelewana na mambo na Kenya itaenda mbele.
Ruto bwana, cool. Rudi chini, ongea na majenzi, muelewane, mjue kenye tutazidi kuendesha Kenya yetu hii. But tukiendelea na hii kupigana mchezo wa panya na paka, tutazidi kuisha kwa hii country yetu.
Uwape vijana almaruf Gen Z ushauri wako.
Gen Z ikitokea maandamano ingine tuko kwa barabara mpaka vile tutapata haki yetu.
Sasa hawa watoto mimi nasema tu vile walienda njiani, waende njiani.
Yo, kitu iko ni aje, maandamano mpaka kuandamana mpaka imekuwa fun. So bana, tukisikia maandamano, ground ni sisi. Uwanja ni yetu. Tuingie tufanye vile inafaa.
Wasiibe, wasiingie kwa vituka vya watu, wasinyang'anye watoto wa mama ndizi kwa kichwa wakikula. Wapepe matawi na waende barabarani waangalie haki yao.
Ipe idara ya polisi pia ushauri wako.
Polisi nanyi msitumike, wakiwaambia kitu si ati mnafuata, mnamwaga damu za watoto wenyewe wenye hawana hatia na itawaandama.
Washirikiane tu na sisi, wako wasetu wapoa, sisi tunawapenda.